Jambo wa Tanzania, kwa majina naitwa Isabella Mwampamba, balozi wa utalii Tanzania. Niko na mkurugenzi wa bodi ya utalii Tanzania, Mr. Damasi Mfugale. Mheshimiwa, tumeona mara nyingi sana au umekuwa katika ziara mbalimbali za kupokea makundi makubwa ya mawakala. Mimi kama balozi na Watanzania wale wa China wanataka kujua mawakala hawa ni nini hasa katika sekta.
Unaandika kwa haraka, lakini ukiangalia mwingine hawezi soma.
Mawakala ni kama
Na ile inafika mpaka mchana ile, lakini wale hata usiku kwa sababu wao kwenye dina cha round.
watu ambao wana facilitate au wanawezesha au watalii ambao tunawataka kuwaje Tanzania waje kwenye sasa soko, kwenye nani, kwenye destination ya kwetu. Maana yake ni nini? Sisi tunatangaza, tunakwenda kwenye matangazo, tunasema come to Tanzania, lakini katikati hapo lazima awepo mtu sasa wa coordinate sasa wale ambao wametangaziwa, sasa tunataka kwenda Tanzania, tunaendaje?
Nasema hata mchana kwenye dina usiku, kwenye dina bado utakuta.
Sasa wanakwenda kwa kutumia mawakala. Sasa mawakala sasa ndio wanakuja wanaanza kufanya na mawakala wa Tanzania wa utalii, wao wakiungana pamoja, sasa ndio huyo mtalii sasa anapata huduma zinazotakiwa, kama ni hoteli, kama ni kupanda ndege, kama ni kwenda kwenye mbuga za wanyama na maeneo yote ambayo wanakuwa wanataka ku experience. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana watu wakaelewa. Lakini pia mawakala kama tunavyoleta hivi kwenye farm trips, na ni vizuri kaeleweka vizuri, lazima wajue wanachotakiwa kukiuza. Wale wakiuliza nataka kwenda Tanzania, nataka kwenda Kilimanjaro. Kilimanjaro ni mlima mkubwa au sijui Ngorongoro, lakini kama hajawahi kwenda akau experience yeye mwenyewe muuzaji wa kule kwenye soko, itakuwa rahisi sana. Ni kama wewe unapouza kitu kama mfanyabiashara, lazima ujue product yako, zao lako lazima ulijue. Kwa hiyo mimi nafikiri hizi program za farm trips tunazifanya kwa nguvu, kwa sababu ndio ambazo zitatuwezesha kuliuza soko letu Tanzania, I mean Tanzania kama destination vizuri kwenye soko, kwa sababu watu watajua zao na ni rahisi sasa kutuletea hao watalii ambao tunawategemea.
Asante sana. Na hapa maana tunazungumzia sisi kama nchi ya Tanzania tunataka sasa tuuze utalii zaidi nchini China. Sasa wale wa China watakapokuja hapa nchini kwetu, maanake mawasiliano yao itabidi wanafanya kwa Kichina. Sisi kama nchi, jini kama TTB na wizara kwa ujumla, mmejiandaje sasa kuandaa watu ambao wataongea lugha ya Kichina?
Sawa, hilo liko kwenye ule program yetu. Nafikiri Mheshimiwa Waziri ameliongelea vizuri sana. Kina kitu kinaitwa China Ready Program. Kuwa tayari kwa Wachina, kuja kwa Wachina. Katika hilo itahusisha lugha. Tutafanya mafunzo kwa operators ambao wako chini kwenye on the ground, jinsi ya kuwapokea hao watalii kwa maana ya lugha. Tutafanya mafunzo kwenye mahoteli kwa maana wa China wanapenda aina gani ya chakula au product, au wakiingia vyumbani wanategemea chumba kiwe vipi. Tutafanya mafunzo hayo. Tutafanya mafunzo ya jinsi hata tunapotangaza, unajua ukienda kutangaza China tofauti tunavyomtangazia Mwingereza. Kwa hiyo tutakuwa na program special kwa ajili ya hiyo. Lakini pia tutaliangalia swala zima la utamaduni wao, kwa sababu wana utamaduni tofauti, wako very sensitive, na usipowa handle vizuri wanaweza wakaja tu mara moja alafu wakaondoka. Kwa hiyo China Ready Program tunashirikiana na ubalozi wa China wa Tanzania, wa China nchini Tanzania. Tunatengeneza, watatusaidia kuleta facilitators ambao watatusaidia sasa kuanza kutrain. Tutakwenda kwa kutumia labda vyama au kutumia agents au kutumia tour operators au kutumia mahoteli moja moja, tutafanya seminars. Tutakuwa seminars alafu baadaye watapata certificates kwamba mimi kama hoteli au kama ni mdau wa tour operators nimepata certificate ya kuwahudumia wa China. Kwa hiyo ndio program ambayo naweza kuongea.
Mimi nikushukuru sana kwa kazi kubwa sana ambayo unaifanya na tangia Mheshimiwa Rais kwa kweli amekuchagua mkurugenzi TTB, tunaona mabadiliko makubwa sana.
Asante. Nashukuru. Ndio.
Kwa hiyo na mimi kama balozi niko tayari kufanya kazi na TTB kushirikiana na kwa hiyo hongera sana.
Sawa. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.